Uliza vijana wadogo wadogo wanamhubiri Yesu. Tumepita, tunamjua aliyetupigania, tunajua tulikotoka. Ndio maana hatuna bahati, hatubahatishi kwa Mungu. Ndio maana nikakwambia siku nikitokea nikakabidhiwa kanisa mfano kama hili, I say utaokoka hata kwa lazima. Mnisamee watumishi. Yesu asifiwe. Hivi kuna haja gani? Unakuja unatangaza, unajua Yesu anaweza, Yesu anaweza, kumbe mnajipaka matope, mnamtukana Yesu, mnamtukana Mungu, mnachuma laana isiyokuwa na sababu. Kwa nini nikutengenezee laana? Haleluya! Kwa nini nikutengenezee laana? Najua kabisa ninakutengenezea laana ambayo itasumbua kizazi hadi kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na kichukia kizazi cha kwanza hadi cha nne cha wamchukiao. Haleluya, haleluya. Kwa nini niendelee kukutengeneza? Kwa nini sikwambie? Lazima nikwambie, kama unakunywa pombe nakwambia acha pombe. Hey, usiponisikiliza nakwambia na usije. Ukija njoo niambie nimeokoka, na kupiga sala ya toba, tunasonga mbele. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba tunapotenda dhambi tunamsulubisha Yesu mara ya pili. Kwa nini unakuja alafu unamsulubisha Yesu mara ya pili, wakati sisi ambao tulioko ndani ya Yesu tunajua uchungu wa Yesu, tunajua mateso aliyoyapata kwa ajili ya kuniokoa, ninajua mateso na maumivu aliyoyapata alipoenda msalabani. Alipigwa mijeledi, akamwaga damu, akalia machozi ya damu ambayo hata mwanadamu hawezi kuyalia. Kwa nini wewe tu? Kwa nini? Haleluya. Kwa nini? Kama uko hapo na kunywa pombe leo, uokoke. Uokoke.
Sema.
Kama umekuja hapa na usiokoke leo, mimi sijui itakalokukuta. Kama umekuja hapa na unaisikia sauti hii, uokoke sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kama umekuja hapa bado unaigiza kwa Mungu, okoka sasa. Twende pamoja tukamwone Baba, tukafurahi pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tu